Neno la Mungu Biblia ni kitabu cha ajabu ambacho kimeishi kwa miaka maelfu, japo kimesukwasukwa hakikupoteza ukweli. Iliyadhihirisha kwamba linalindwa ajabu.
Gani wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa video hii, ni watengenezaji ambao wanafanya kazi ya uisho na matengenezo mnaotizama hapa. Bila shaka kwa majina naitwa kwa jina la Seba Eli, nikiwa mpasha habari njema katika kanisa hili. Basi karibu yangu nina waalikwa wazuri ambao wamekuja hapa ili kwa ajili ya kutoa neno la Mungu. Pembe karibu yangu ama pembeni yangu kuna kuwa ndugu naye tutampatia kauli au microphone ili aweze kujitambulisha. Karibu mpendwa,
Ndugu yako tena ndugu yake na wasikilizaji wananiita kwa jina la Biamuri Butoto.
ubarikiwe sana. Karibu kwako mzee.
Yeye ni Baraka Augustin, mtengenezaji kwenye ujumbe wa malaika watatu kwa kazi ya uisho na matengenezo.
Asante sana.
Nami ni John Zabo, mwinjilisti anayehubiri habari njema ya uso na matengenezo.
Asante sana. Basi mmeisha elewa na kutambua majina. Nafikiri ya kwamba mtazamaji wetu unatafuta kuongea na yule mtu ambaye unamjua. Hizi sura uziangalie vizuri na maneno ya Mungu ambao wanatuletea uweze kuombea moyoni ili na wewe uweze kufaidika. Kila tunachokifanya tunatangulia na maombi. Tunamwalika ndugu yetu hapa kutuweka mikononi mwa Mungu.
Tuombe. Asante Baba Muumba, tunashukuru kwa sauko mwema umekubali tuwepo, jina lako lipewe sifa.
Amen.
Wasikilizaji wapendwa, wakiwa mbali, wakiwa karibu, wote ambao wanayetutazama saa hizi, uwabariki, uwakupe masikio ya kusikia na kuelewa jinsi unavyotaka, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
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 Kama vile tumekuarifu, tumekuambia ni kwamba tunakuwa na waalikwa ambao wanatuletea neno la Mungu katika mada ya leo. Sijue sasa karibu hapa tumewakaribisha, mmetuletea, mmenuia kuletea watazamaji na wasikilizaji nini? Karibu.
Kama vile mmesikiliza ya kwamba sisi ni wainjilisti ambayo tunaotangaza habari njema, tumekusudia kuzungumzia temi au kipengele ambayo inayosema ya kwamba sabato ya kweli ndani ya maandiko matakatifu au ndani ya Biblia. Sababu sabato ya kweli inasikika ya kwamba ni sheria moja ambayo inayopatikana ndani ya amri 10 za Mungu.
Aha.
Tumependelea saa hizi wote ambao anayetusikiliza tuzungumzie sabato ya kweli ndani ya maandiko matakatifu. Barikiwa mpendwa.
Asante sana kabisa. Ni sabato ya kweli ndani ya maandiko matakatifu au Biblia.
Ndiyo
Ina maana ya kwamba kama vile kauli yako ina maana ya kwamba kuna hizo sabato ambazo si za kweli.
za kweli mabunifu haya.
Ni mabunifu zilizoundwa na wanadamu wakaweka hapa. Basi asante sana. Basi nije na swali ambalo linasema ili mtazamaji wetu aweze kuelewa. Swali langu litakuwa fupi tu, linasema sabato ni nini? Je, sabato ni nini? Asante sana. Sabato ni nini?
Biblia kama maandiko matakatifu, kama vile tunasema ya kwamba ni ndani ya maandiko matakatifu. Kitabu ya Kutoka sura zake ni 20 mstari wake ni wa 8. Biblia kuna namna imesema kuhusu sabato. Tunapaswa tujue ni nini? Tunapaswa tujue. Biblia haikuacha iseme ya kwamba sabato si kitu, ilisema sabato ni nini. Kitabu ni Kutoka sura zake ni 20 mstari wake wa 8, imeandikwa hivi: kumbuka siku ya sabato. Maana yake sabato ni siku ya pili, haiko siku tu kama zingine, siku ya kupumuzika.
Amen.
Sema sabato ni siku ya kupumuzika, tofauti na siku zingine. Huko siku za kufanya kazi, siku za kulima, siku za kuchuruza, siku za kufanya kazi zako zote.
Amen.
Kuko na siku ambayo ni sabato ya kupumuzika. Ubarikiwe sana.
Asante sana kwa majibu mazuri sana kwa swali ambalo linasema sabato ni nini. Mzee, karibu na wewe kuchangia kwa hili swali. Je, sabato ni nini? Unaweza kuwa na la kuongeza? Karibu.
Asante. Tunaposoma kitabu cha Levitike, yaani Walawi sura 23 mstari wa 3, hapo anatuonyesha ya kuwa kuna siku za kazi na siku la pumziko, na siku hiyo ya pumziko imeitwa Sabato.
Walawi,
Yaani ni siku Mungu ameweza kuteua ndani ya siku nyingine ili iwe pumziko, na baada ya hapo itaweza kuwa ishara, dalili kati ya Mungu na taifa lake. Kama hivyo tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 31 kwenye mstari wa 18.
Wanasemaje?
Kunatuonesha, tutasoma katika lugha ya Kiswahili.
Amen.
Kama vile amezungumza andiko ya kitabu
Tutasoma Kutoka 3:1 shairi yake ya 15 hadi 17.
3:1-15, kitabu ni Kutoka, imeandikwa hivi: kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
Siku ya saba ya kustarehe, Sabato.
Amen.
Endelea.
takatifu kwa Bwana. Kila mtu anayetenda kazi katika siku ya sabato hakika atauawa.
17. Sabato sasa ni nini? Na saba.
17 imeandikwa hivi: ni alama katikati yangu na wana wa Israeli milele, kwa kuwa kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na dunia, akastarehe siku ya saba na kuipumzika. Amen.
Asante. Ni kusema kama Sabato ni siku, pia siku ya pumziko, ni alama kati ya Mungu na walio wake na taifa lake.
Amen.
Ndio.
Asante sana kabisa. Majibu yenu yanakuja vizuri sana. Sijue kama ndugu yetu kwa upande wa pili atakuwa na la ziada.
Nami jambo la ziada ambalo naweza nikaongezea kidogo ni kwamba baada ya kuwa Mungu ameumba mbingu na dunia, ilikuwa siku ya saba ndio akafanya, yaani alimaliza kufanya kazi siku, yaani alifanya kazi siku sita, siku ya saba akapumzika. Kabla haijaitwa Sabato ilikuwa siku ya saba. Baada ya kuwa Waisraeli walikuwa wanatoka Misri kuelekea huko nani, kutoka Misri kuelekea huko Kanaani, Mungu akawaambia, akawaagiza ya kwamba ni Sabato ndio siku ya saba, yani jambo jina la Sabato likawa limeingia. Sema kwamba Sabato, wanaposema Sabato, wanaposema siku ya saba ni jambo moja, ni jambo moja. Ndio maana Sabato ndio siku ya saba na siku ya saba ndio Sabato na Sabato ndio pumziko. Ndio maana Sabato ambayo ni pumziko Mungu aliweka ili wanawe wao wanaipumzika na imebarikiwa tofauti na siku nyingine. Yaani jambo ambalo nilikuwa nataka kuongezea ni hilo. Mungu atubariki sana.
Amina, amina mpendwa, kwa majibu yale ambayo mnazidi kuyaleta kwa kuchangia kuhusu mada yetu iweze kumpa mtazamaji na msikilizaji majibu sahihi. Asante sana, tunashukuru Mungu. Kwa hiyo tuna kuja basi na ulizo lingine kwa kuelewa vizuri na kupambanua mada hii. Tunauliza hivi: hii Sabato ndiyo ni siku tena ya saba, baadhi ya amri 10. D'accord. Tunauliza hivi, ilipewa akina nani? Ni wa mataifa? Ni wa Israel? Ni wa yani, ilipewa akina nani? Karibu kwa majibu.
Barikiwe sana kwa sababu Biblia tumetafutia ndani sabato ya kweli, sababu inasikika ya kwamba kuna sabato nyingine ambayo sio za kweli, watu wamejibunia. Hii sabato ya kweli, kuangalia wale ambao wameipewa, mpaka tuangalie ndani ya maandiko matakatifu. Biblia kitabu ya Marko sura 2 imezungumuza ikisema hivi, Marko sura 2 mstari wake wa 27. Biblia kama kitabu yako, kitabu yangu, msikilizaji ambayo yuko mbali, yuko karibu, anasikiliza jinsi Biblia inasema. Sura 2 mstari wake wa 27 imesema, akawaambia, sabato imefanyika kwa ajili ya watu, sabato imefanyika kwa ajili ya watu, watu hawakufanyika kwa ajili ya sabato.
Unasemaje?
Amen.
Okay.
Maana yake sabato sio kama chakula. Chakula ilifanyika kwa ajili ya watu kusudi waikule. Mavazi ilifanyika kwa ajili ya watu kusudi waivae. Sasa sabato nayo ilifanyika kwa ajili ya watu, aifanye nini? Tunapaswa sote tujiulize, ilifanyika kwa ajili ya watu kusudi waipumzike. Kama huko mtu
Yaani ina maana ya kwamba kila ambaye anavaa ubinadamu, tout être humain,
haya, aha,
lazima apumzike nini?
Biblia inasema akawaambia sabato ilifanyika kwa ajili ya watu, watu hawakufanyika kwa ajili ya sabato.
Sabato.
Unapaswa ujiulize kama mtu ambaye anayetusikiliza, kama wewe ambaye unayetuuliza, ilifanyika kwa ajili ya kuivaa ni chakula, kuivaa ni mavazi, uikula ni chakula.
Hapana, sivyo.
Ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu kusudi aipumuzike.
Kuna watu wanasema sabato ni ya Wayahudi, kumbe ilikuwa kujidanganya wetu. Wanasema ni ya Waadventista, sijui ni ya watu gani, ni ya mwanadamu.
Da, Biblia inazungumza.
Hilo ninalipata vizuri, sijua ya kwamba mzee ana la kuongeza ama tunaweza endelea. Twende kazi.
Ndiyo Sabato hakika kweli iliwekwa sababu ya binadamu na imeweza kupewa binadamu ili iwe upatanisho wake kati ya binadamu na Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana kuna vitu fulani fulani ili vinavyoweza kuwa vilitolewa na Mungu kuweza kudhihirisha ya kuwa mtu amepewa Sabato na ameipewa na Mungu. Asante.
Ubarikiwe sana. Nikusema ni patanisho, tena ni siku ya saba, tena imepewa mwanadamu.
Mwanadamu.
Karibu mpendwa, kwa upande wa tatu niseme hivyo. Ndio.
Kwenye kitabu cha Kutoka sura yake ya 20 fungu la 8, maandiko yanasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase. Mungu hajamwambia mnyama au kitu kingine ila amemwambia tu mwanadamu. Na hapa aliposema kwamba ikumbuke siku ya Sabato, hajamwambia mtu fulani kwamba au kwa kabila fulani kwamba ni wewe ambao unaohusika na kupumzika Sabato. Bali kila mwanadamu yeyote ambaye alipo hapa ulimwenguni anatakiwa atii sheria ya Mwenyezi Mungu inayosema kwamba uikumbuke siku ya Sabato au kuitakasa. Jambo lingine kwenye kitabu cha Isaya sura yake ya 56, Mungu hajasema kwamba waliopewa Sabato kwamba ni Waisraeli wenyewe, bali na watu ambao ni matowashi na wa mataifa ambao sio wenyeji, yani Waisraeli, nao Mungu amesema kwamba watakapokubali kuitii sheria ya Mwenyezi Mungu au kuikubali kuipumzika Sabato, nao watapata neema, watapata neema na Mungu atakuja kuwapumzisha na kuwafikisha mahali ambako atakuwa, ambako ni kwenye mlima wa Sayuni. Asante sana.
Asante sana kabisa kwa majibu.
Kuna jambo ndogo ningeliweza kurudilia, kama hivyo ulikuwa umeweza kusema ya kuwa Sabato ilipewa Wayahudi kama hivyo wengi hudhani.
Karibu sana, karibu sana.
La, Sabato haikupewa Wayahudi wenyewe, sababu kabla Wayahudi wakuwepo,
Ya kuwepo.
Kabla wawepo ndio.
kabla wawepo, Ibrahimu yeye si Muyuda, si Myahudi.
Aha.
Sababu katika kitabu cha Kutoka cha Mwanzo cha sura 26 mstari wake wa 5 kunatuonesha ya kuwa Ibrahimu yeye aliweza kusikia sauti ya Mungu na akaweza.
Mwanzo hiyo. Hapo unaweza soma tu.
Ni Isaya Mwanzo sura 26 mstari wa 5.
Kitabu ni Mwanzo mstari wa 5 imeandikwa hivi: kwa sababu Ibrahimu akatii sauti ya Mungu, akalinda ulinzi wa Mungu, amri zangu, maagizo yangu na sheria zangu.
Ndiyo.
Amen.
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 Ibrahimu alizishika sheria akalinda hata amri za Mungu, na Mungu alipotoa amri zake 10, Sabato ni moja wa amri hizo, na ndiyo maana Sabato haikutolewa kwa Wayahudi wenyewe, bali Ibrahimu naye alizishika amri za Mungu, na amri hizo ndani mwazo muna Sabato pia.
Ndio.
Ni kusema kama Sabato sio ya Wayahudi wenyewe, bali ni ya Ibrahimu na uzao wake, na sisi ni wana wa Ibrahimu kiroho.
Asante sana. Kabisa. Na uzao wake.
Ndiyo maana watu wenye kuzishika sheria za Mungu wakiishika Sabato pia, wale wote wameitwa watoto wa Ibrahimu.
Oh, Mungu asifiwe sana kwa maelezo mazuri ya watumishi wa Mungu katika muda huu wa kuweza kupambanua na kuelezea watu Sabato ya kweli ndani ya maandiko matakatifu, yaani Biblia. Kumbe watu wengi sana wamegoshea au wametupa njia, wamepotea wakifikiria kwamba Sabato ni ya dhehebu fulani, ni ya dini fulani, ni ya kabila fulani, ni ya karne fulani, ni ya kizazi fulani. Hiyo yote mimi naona maandiko matakatifu inasema hapana, Sabato ni ya kila mwanadamu ambaye
Amen.
Lakini kwa sababu wakati tunapozungumza hivi kuna watazamaji ambao wanaotaka kuelewa vizuri.
ana dhambi. Kuna sababu gani? Kama bila shaka wana
Tunaposema Sabato ya kwamba ni siku, watu wanapaswa waelezewe ni siku gani, sababu wamoja hujua ya kwamba ni siku ambayo ni Jumapili, wengine wanasema ni Ijumaa, Wale wanaleta tafsiri za kwao ambao ni mabunifu ambayo imewekwa na binadamu.
Siku gani hiyo?
Ndiyo maana wakati tunapozungumzia Sabato, watu wanapaswa waige kuhesabu ili wafikie siku ya Sabato.
Yeah.
Hapana kuhesabu hivyo hivyo tu, ni kuhesabu ukiingia ndani ya kitabu ya Mwanzo, kama vile wandugu ambao wanaokaa hapa wanajua Mwanzo sura 1 mstari wake ni wa 5, kuhesabia siku ni kuanzia siku ya kwanza ya juma.
Si ndio? Ubarikiwe.
Ukiingia ndani ya Biblia kitabu ya Luka sura zake ni 23 mstari wake wa 56. Biblia inasema ya kwamba Yesu alikufa siku ya maandalio, siku ya kuandaa Sabato. Sabato ilipofika wanawake wakaenda wakapumzika. Sabato ilipokwisha, siku ya kwanza ya juma asubuhi, wakalamukia wakaenda kutazama kaburi. Ukihesabia siku ya kwanza ya juma inaitwaka njo dimanche mukifaransa, njo dimanche.
Ehe.
Ukianza hesabia dimanche sasa, siku moja, lundi siku mbili, mardi siku tatu, mercredi siku ine, jeudi siku tano, ukienda vendredi ndio siku sita.
5, siku 6
Au unapofika samedi ni siku ya saba, pumziko ya Bwana.
ni siku ya saba.
Yaani Sabato
Sasa kwa sababu kuna mabunifu, tunajua kuna wale ambayo wanapenda kwenda kupumzika Ijumaa, kama vile wale watu ambao wanatoka kwa Muhammad, unawajua, na wengine wanaenda mudimanche, wale watu ambao wanatoka kuupape, wale watu wako hapo.
Watu wamepindua kabisa.
Lakini maandiko matakatifu imeeleza kama samedi ndio siku ya sabato ya kupumzika.
Kufuatana na maandiko matakatifu ya kitabu cha kile cha Kutoka 20 mstari wa 10 wanasema kuthibitisha neno hilo, neno sabato halihesabiki kama sixième jour, halihesabiwi kama cinquième jour, ni septième jour.
Mungu akubariki sana.
Wanasema lakini siku ya saba ni sabato kwa Bwana Mungu wako. Equal signe d'égalité. Wanasema lakini siku ya saba égalité égal ni sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kumbe wanaposema neno sabato, kumbuka kwamba ni siku ya ngapi?
Ya saba.
Ya saba. Mbarikiwe sana kwa
Kuhesabia siku sasa unaanzia njo dimanche, ndio premier jour de semaine,
dimanche. Tukishafika kwa siku ya saba, après saba ni dimanche, premier jour de la semaine.
ndio na inaandikiwa bale wenye wanasomaka mukifaransa bako wanasoma Matthieu chapitre 28 verset 1 watabisomaka mzuri.
Inaandikiwa. Oh, barikiwa sana. Okay, ili muda usitupeleke sana na mtazamaji wetu aendelee kunufaika, tunakuja kujiuliza hivi sasa, sabato ilipumzikwaje wakati wa Israel?
Ndio. Ndio.
Leo inapumzikwaje? Wana wa Mungu wanaweza waipumzikeje? Sabato inapumzikwa namna gani? Tunaweza tukaenda shambani tukikubali siku ya saba? Tunaweza tukabeba mizigo, tunaweza tukajenga nyumba, tunaweza tukaenda fua nguo kulache kubahari ama kwenye mto. Tunaweza kupumzika sabato namna gani? Wakati wa Yesu ilipumzikwa namna gani? Wakati wa manabii wa mitume, wakati wa mitume, wakati wa Yesu Kristo, sorry, sabato inapumzikwa namna gani? Mawili matatu kwa mtazamaji.
Kwa sababu tunajengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, juu ya ile msingi. Na Yesu kama mwana wa Mungu, yeye aliingiaka muibada siku ya Sabato. Wana wa Israeli wakaambiwa hivi, kitabu ni Walawi sura zake 23 mstari wake ni wa 3, mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu, msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Ndiyo. Kusanyika. Yote. Amen.
Nikusema siku ya sabato haiko siku ya kwenda kulima, haiko siku ya kwenda kufura, haiko siku ya kupiga chakula, ni siku ya kupumzika.
Okay.
Pengine wanasemaga sasa habatakula.
Ndiyo.
Biblia inasema bakuli, inaandikwa ndani ya kitabu tu. Biblia hii ni kitabu kizuri, ijapokuwa ni kigumu kukielewa. Mwa hii kitabu Biblia sura zake ni 16, kitabu wanakiita Kutoka.
Kutoka.
Wamezungumza wana wa Israeli waliambiwa hivi, na ilikuwa siku ya saba na ilikuwa siku ya sita, wakaokota pishi mbili. Ni kusema siku ya maandalizi, watu wanapaswa waokote vya mingi vya kuandaa sabato, maana ilikuwa inatokaka mbinguni, kisha wapige siku ya maandalizi.
Ehe.
Siku ya sabato kile kile ambacho wamelaza wamepika, Ndio watakula asubuhi.
Ubarikiwe sana. Sijui ndugu John kama yuko karibu yetu, lakini ako tu karibu ingawaje ni kwa upande wa tatu, lakini mzee ninaona anatafuta kuongea mawili matatu kuhusu kusisitiza hili Sabato inapumzikwa na
Sisitizo la jambo hili, namna ya kuweza kupumzika Sabato. Sababu Mungu alipotoa amri zake, alipofika kwenye amri ya nne ni Kutoka, kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8, alisema ikumbuke siku ya Sabato na uitakase.
20
Mstari wa 6 akasema siku sita, siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba ni siku ya kustarehe, siku ya pumziko.
Siku sita.
Usifanye kazi yeyote, iwe kulima, iwe kufula kwenye bahari kama hivi umesema hapo mbeleni. Usiwe kitendo chochote cha kuweza cha kazi cha kutumikwa. Sababu gani? Katika kitabu cha Ezekieli 46 mstari wa kwanza, Mungu ametoa siku sita za kazi na siku ya saba ni ya pumziko, ndiyo Sabato. Na ndiyo maana wale wanaoishika Sabato ni sherti wapumzike kama hivyo Mungu alipumzika.
Okay. Kuna mnanipandisha vizuri sana, nitakuja na swali lingine. Watumishi wa Mungu nafikiri hawachoki, hamchoki.
Bado hatuchoki.
Ninauliza kuna kazi gani? Mbona ninasikia hakuna kupika chakula, kujenga nyumba, kufanya nini? Okay, sasa ziko kazi gani ambazo zinaruhusiwa kufanya siku ya Sabato? Je, kuna kazi iwayo yote ambayo tunaweza kufanya siku ya Sabato? Asante sana.
Anaweza kutusaidia Bwana John kwa sababu yupo, anaweza kuwa na majibu kutusaidia.
Kabisa ndugu John, kuna kazi kabisa ambazo zinaruhusiwa kufanyika siku ya Sabato. Ninauliza mtumishi wa Mungu John.
Asante sana. Kazi ambazo zinazoruhusiwa kufanyika siku ya Sabato ni kazi za kuokoa nafsi za wanadamu na nafsi za wanyama. Namna alivyosema kwenye kitabu cha Luka kama 13 fungu la 16 ambako Yesu amejaribu kumtibu mtu ambaye aliyekuwa ameugua, alikuwa mbinti. Alafu akawa amesema ya kwamba ingenistahili kwamba niweze kumponya huyu mtu siku ya Sabato, kumponya. Lakini sasa hawa Wayahudi hawa ambao hawakuwa na uhusiano na Yesu Kristo, wao wenyewe wameghadhabika sana, wakawa wameona kwamba Yesu amefanya jambo ambalo silo, kwamba amefanya jambo baya. Yesu akasema ya kwamba kufanya kazi hii ya kuwasaidia wanadamu siku ya Sabato, ya kuokoa miili ya wanadamu au afya za wanadamu, kwamba sio dhambi. Yaani maana yake ni kwamba kuwasaidia watu ambao ni wagonjwa, kuwasaidia watu ili tuweze kuwapeleka hospitalini, kuwatafutia dawa ni jambo jema sana ambalo linaweza kufanyika siku ya Sabato. Asante sana.
Unaona bwana ambaye anahusika na kutuhoji, wale wote ambao wanayotusikiliza wanapaswa wajue ya kwamba mtu kama
Karibu sana. Mtu kama anagonjwa.
anagonjwa, hata tunaenda kukusanyiko ya siku ya Sabato, tunaacha ibada tunampeleka hospitalini.
Okay.
Kama mtu ana njaa, tunapaswa tumshughulikie ili akule, asife, aishi.
Asife. Amen.
Wengine huenda wakiipaka wakisema ya kwamba Sabato wengine wanauanaka, Sabato hawajali watu. Hapana, Sabato tunapaswa tutende mema ya kuokoa nafsi za watu.
Okay, merci beaucoup kwa msaada huo. Kumbe kazi kama hivyo unasema na ndugu John amesema ni kwamba ni kujali nafsi na mioyo.
Na mioyo
Maandiko yanasema, ninakuja basi na swali la mwisho, msichoke.
Hatuyachoka.
Wanasema, je, Yesu alipokufa msalabani, watu wengi wanajiuliza njiani, wanasema Yesu alipokufa msalabani, kama vile unasikia, mbona aliondoa torati zote na maagizo yote? Sabato ilibaki wapi? Tumepata neema imetimia. Sasa mnafundisha Sabato na Yesu alipokufa msalabani vyote ametosha. Sabato ilibaki wapi? Mbona maagizo na torati zimeondolewa? Hilo ni swali ambalo mtalijibu. Tuwe tunakaribia hata kufunga mada yetu. Karibu, kauli ni zenu.
Siku moja nilikuwa nazungumza na mtu mmoja, anasema ya kwamba Sabato ni Yesu Kristo.
Aha.
Sisi tunasomaka ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa Sabato.
Wa Sabato. Naye anageuza maandiko
Anasema sasa Sabato ni Yesu Kristo.
na hajaisoma hiyo.
Sasa wakati unapompokea ate unapata Sabato? Hapana. Biblia inazungumza ya kwamba Yesu mwenyewe, wakati unaposema ya kwamba ameondoa Sabato, ni uongo, uongo ambao unauvua uchi. Tunataka tukwambie ya kwamba Ndani ya kitabu ya Mathayo sura 5 mstari wake wa 17, Yesu anaeleza akisema ya kwamba msiwaze ya kwamba mimi nilikuja kuharibu Torati au manabii, sikukuja kufanya hivyo, bali nilikuja kukamilisha.
17 hapo. Sijakuja la kamwe. Amen. Amena.
Yesu naye hangelipumzika Sabato kama vile inaandikiwa mkitabu ya Luka sura 4 mstari wa 16.
Ehe.
Yesu naye alipumzika Sabato,
Akaenda Nazareti, mahala alipolelewa ya sinagogi siku ya Sabato.
akaingia ndani ya sinagogi siku ya Sabato. Sisi ambao tunaoamini sasa, si ambao tunaamini, sababu wenyewe hawaamini, hawawezi waambia Sabato, hawaamini.
Aha. Ehe. Oh, lazima nao lakini wapokee huo ukweli.
Wale ambao bado hawajaamini wanapuuzia Sabato.
Pole kwao.
Kitabu ya Waebrania sura zake 4 wanazungumza wakisema ya kwamba kwani sisi tunaoamini tunaingia katika hiyo raha, sie wenyewe tunaamini tuweze katara Sabato, tuko na imani.
Waebrania wanasema nini? Amen. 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 Yes.
Sasa Yesu hakukuya kutosha sheria,
Ubarikiwe sana kabisa. Ni kwamba Yesu haja katika Torati alizoziondoa ni zile za maagizo, sio amri 10 za Mungu.
ndiyo, na maagizo wengi hawajui.
Ajui jicho kwa jicho, jino kwa jino.
Maagizo ni zile ambazo zilikuwa jicho kwa jicho, lino kwa jino, ndio wenyewe zinitosha. Wenyewe wanavunjaka Sabato kwa leo.
Ah, good.
Tungelikuwa tumekwisha wamaliza tukiwapiga majivu, lakini Mungu akamtoa mwana wake wa pekee.
Oh, si ndio? Naona mtumishi wa Mungu amejipanga vizuri sana kwa kuongezea neno hili.
Asante sana.
Karibu sana mtumishi.
Amri za maagizo hizo ndizo Yesu alifika kaondoa aliposulubishwa kwenye msalaba.
Ehe.
Hizo maagizo yote aliweza kuyaondoa kama hivyo mumeweza kusema. Na alipofika kwenye siku ya Sabato, sababu haikuondolewa. Alisema katika kitabu cha Isaya 56 mstari wake wa 2 eti heri mtu anayefanya maneno haya na mwana wa mtu anayeshika sana, anayeshika Sabato asivunje, anayezuiza mkono wake usifanye uovu wowote.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amen. Andiko gani hilo?
Katika kitabu cha Isaya 56 mstari wake wa 2 ni kushika Sabato bila kuivunja.
Aha. Sikiliza.
Na tutaruka kidogo tunapofika katika kwenye mstari wake wa 6 na wa 7 kunaendelea kusema eti vile vile wana wa mgeni wanaomjua, wanaojiunga na Bwana,
Wanaojiunga na Bwana. Ehe.
kumtumikia na kutenda na kupenda jina la Bwana, kuwa watumishi wake. Kila mtu anayeshika Sabato asiivunje na kushika sana agano langu, hata wale nitawaleta kwa mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya maombi.
Oh Lord. Amena. Amen.
Sadaka zao za kuteketezwa na zabihu zao zitapokewa juu ya madhabahu zangu, maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi kwa watu wote. Ni kusema kama Sabato haikuweza kuondolewa katika Torati ama katika amri za Bwana.
Amen.
Asante.
Ubarikiwe sana. Naona mtendakazi wa Mungu naye amekuwa na furushi hapo ya vifungu. Sijue unasema nini ndugu John.
Asante sana. Kuna jambo ambalo lililowachanganya watu ambao bado hawajajua kutofautisha Torati na amri za Mwenyezi Mungu, alafu Sabato wakawa wanaiweka kwenye Torati. Tunaposoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 32 fungu la 24 inasema ya kwamba basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii katika chuo hata yakaisha, ndipo Musa akawaamuru Walawi waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Bwana akawaambia, twaeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana Mungu wenu, ili kiwepo kama shahidi juu yako.
Ndiyo.
Kumbe hapa wanaonyesha kwamba zilikuwepo Torati ambazo zilizokuwa kwenye kitabu na kuna amri 10 ambazo zilizokuwa kwenye sanduku la agano.
Ndiyo. Amen.
Sasa akawaambia Walawi kwamba wachukue kitabu hicho ambacho ndani mwake zilikuwemo Torati ambazo ndizo zimewekwa juu ya sanduku sasa, lakini amri za Mwenyezi Mungu ambazo na Sabato iliyokuwa miongoni mwake, ya Sabato ilikuwa katika ilikuwa imeandikwa kwenye, ilikuwa imechorwa kwenye mbao, kwenye nani, kwenye kipande cha mbao, ilikuwa kwenye sanduku la agano.
Torati. Ndiyo barua hiyo.
Ndio maana kuna utofauti wa Torati na sheria za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Sasa alichokuja kukiondoa Yesu Kristo ni kwenye kitabu cha Wakolosai sura yake ya 2 kwenye fungu la kuanzia kwenye fungu la 14 ambako amesema kwamba amekuja kugongomea, zimegongomea msalabani zile ambazo zilizokuwa kwenye kitabu cha Torati.
Amegongomeza kabisa.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Ukumbushe andiko Andiko ya Kumbukumbu la Torati 32 mstari wake wa 21.
Hiyo gani? Nasemaje?
Ametuonesha hizo sheria za maagizo na sheria 10 za Mungu.
Amen.
Watu wasome vizuri.
Yaani, asante sana watazamaji na wasikilizaji wetu, kama vile mnapenda maandiko matakatifu, najua unapofuata maandiko matakatifu hapo ndipo utaokoa nafsi yako, hapo na ndipo utaweza kumtumikia Mungu hapa duniani chini ya jua, na uweze kuwa na mwelekeo mzuri katika madhehebu haya ambayo ni mamilioni hapa duniani, maelfu na maelfu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tunawashukuru sana.
Asante.
Kumbe tofauti ya Torati na sheria, Torati na amri 10 za Mungu ni kwamba zile Torati zilikuwa kitabuni, lakini amri 10 zilikuwa kwenye mbao mbili za nini? Za mawe. Fuata hilo na pata hilo mtazamaji, litakusaidia sana katika maisha na safari ya Ukristo. Tunawashukuru sana.
Asante.
Tunawashukuru sana kwa majibu mazuri sana na kwa mada nzuri sana ambayo inasema sabato ya kweli ndani ya maandiko matakatifu. Ni kwamba ni kutambua sabato ya kweli ndani ya maandiko matakatifu.
Matakatifu.
Tumepata mishahili tosha na muda tosha. Basi hebu tushukuru mtazamaji na msikilizaji na watumishi wa Mungu, muendelee kuchambua na kupekua pekua ili mioyo nyingi na kondoo nyingi ambazo zimetawanyika mbali ya neno na mbali ya ukweli ziweze kurudishwa zizini siku moja. Ni hivi, kabla ya kufunga, tutamkaribisha ndugu John atuweke kwenye maombi ili tuweze kufunga kipindi chetu. Karibu sana.
Karibu sana.
Lihimidiwe jina lako Baba Mtakatifu. Tunakushukuru sana kwa yale yote ambayo iliyoendelea kuwa kututolea na kuwa umekubali kwamba tuendelee kuyafanya tukiwa mbele zako. Jina lako lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Tuna imani na tuna imani ya kwamba kuna watu wengi sana ambao walioendelea kutusikiliza na kutufuata. Sisi ambao tulioendelea kulitoa neno lako Baba, tunakuomba ututakase hata neno lako lizame katika mioyo zetu, na wasikilizaji wetu waendelee kuwa chonjo katika neno hili, ili takalo lile lolote ambalo lililoandaa kwamba liweze kuwafaa lipate nafasi katika mioyo zao, nao wote pamoja nasi tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni.
Amen.
Tuna imani ya kwamba utaendelea kuwa pamoja nasi, na kwa wale wote ambao walioendelea kusikiliza, utubariki na kutupa Roho Mtakatifu. Tunaomba ni kupitia jina la Mwokozi Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amen. Tuonaneni kwa kipindi kingine.
Haya.
Karibu.
Neno la Mungu Biblia ni kitabu cha ajabu ambacho kimeishi kwa miaka maelfu, japo kimesukwasukwa hakikupoteza ukweli. Iliyadhihirisha kwamba